Watoto yatima wa kike watano wakiwemo wawili wenye ulemavu wamefariki dunia usiku wa kuamkia leo na wengine kujeruhiwa katika ajali ya moto iliyotokea kwenye kituo cha kulelea watoto yatima cha Igambilo kilichopo kata ya Misha, manispaa ya Tabora. Watoto wengine watano waliojeruhiwa kwenye ajali hiyo ya moto wamekimbizwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa mujibu wa mashuhuda, moto huo ulizuka kusambaa na kusababisha vifo na madhara kwenye bweni la wasichana majira ya saa 5 usiku, wakati watoto hao wenye umri kati ya miaka 2 hadi 16 wakiwa wamelala ndani, huku chanzo cha ajali hiyo kikitajwa ni hitilafu ya umeme. Hata hivyo, miili ya watoto hao watano inatarajiwa kuzikwa hii leo majira ya saa 10 jioni. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.
Jana tulivyotoka saa 2 kuswali, tulikuja bwenini tukawa tumekaa tunapiga stori. Ilipofika saa 3 tukaambiwa tulale. Tulivyokuwa tumelala, taa ikawa inawaka na kuzima. Saa 3 inaendea saa 4, taa ikawa inawaka na kuzima, ikawa inawaka na kuzima. Mwishowe kioo chake kikapasuka. Ilivyopasuka cheche zikaanza kuruka zinarukia kwenye godoro. Tukaanza kuzima kuzima, moto ukawa unazidi kuwa mkubwa. Yule nilikuwa nimelala naye nikamwamsha akatoka nje. Na wale nilivyo nikamwambia hivi, usitoke kwanza nje, tuamshe kwanza wenzetu. Kaanza kuamsha, tulivyoamsha tukatoka nje tukaanza kupiga kelele, madam, shehe na wafanyakazi wengine na majirani wakaja. Shehe akaingia ndani akawatoa watoto wengine waliobaki. Moto ulivyozidi kuwa mkubwa, shehe akatoka na wale watoto.
Mimi kwa kweli nilisikia uwiti, ikabidi kuja mbio kuja kwanza kuokoa hapa. Nilikuta mimi vitu wameshavitoa kwa nje hapa, nikakuta moto unawaka kwa kasi nzito. Kidogo ndio zikawa zimefika zile gari za zima moto. Tukaanza sasa ile pilika ya kufanyaje kuzimisha kwanza moto. Tulipouzimisha ikabidi tukaingia ndani. Tulipoingia mle ndani tukasearch search ndio tukaanza kuokota miili wale viumbe waliofariki wale.
Si taarifa nimepata jana usiku mwingi sana, na alhamdulillah kuanzia jana tumekuwa tukishughulika kuona namna gani mambo yaende hapa, na asubuhi ya leo tumeamka tukiwa katika eneo la tukio kwa ajili ya kupokea wageni mbalimbali na watu mbalimbali kuja kutoa pole na kuona namna gani ya kusaidia katika hasara ambayo iliyopatikana. Hasara ni kubwa, hasara ni kubwa kwa maana ya kituo chote kimeungua, lakini hasara kubwa zaidi ambayo iliyopatikana hapa na ya kusikitisha ni kwamba tumeondokewa na watoto wetu watano.
Jana majira ya saa 4:56 mwenyekiti wa mtaa wa Igambilo Bwana Yahya Hamisi alifika katika kituo cha zimamoto na uokoaji Tabora mjini kututaarifu taarifa ya tukio la moto wa majengo ya kituo cha kulelea watoto yatima Igambilo. Basi mara moja askari waliokuwepo zamu wakatoka na gari la zimamoto kuelekea katika tukio. Pia wakawasiliana na jeshi la zimamoto na uokoaji kituo cha uwanja wa ndege Tabora kwa ajili ya kuongeza nguvu. Jeshi lilifika katika eneo la tukio likakuta jengo lote limeenea moto. Wakaanza taratibu za uzimaji moto, na baada ya kufanikiwa kudhibiti moto, wenyeji ambao ndio wasimamizi wa kituo wakatoa taarifa kwamba wana wasiwasi kuna vijana hawajatoka. Kwa hiyo katika utaratibu wa kawaida wa jeshi la moto na uokoaji wakaendesha zoezi la utambulisho, wakawatambua vijana 50 kati ya vijana 55 ambao walitarajiwa kuwepo. Kwa hiyo tukawa na uhakika kwamba kuna vijana watano wamekosekana. Kwa hiyo tukaanza shughuli za